From Wasafi FM. Wasafi FM Habari.
Ujambo na karibu katika Wasafi Habari asubuhi ya leo. Miongoni mwa taarifa ambazo tunazo ni pamoja na Rais Samia Suluhu Hassan amewaruhusu wafanyabiashara katika soko la Karume jijini Dar es Salaam kurejea na biashara katika maeneo hayo, lakini katika mpango mzuri, hatua ambayo imepongezwa na wafanyabiashara sokoni hapo. Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara Dr. Ashatu Kijaji amesema serikali haitavumilia tabia ya baadhi ya wafanyabiashara wenye dhamira ovu ya kuwaumiza wananchi kwa kujiamulia kupandisha bei za bidhaa bila ya kufuata taratibu. Lakini katika habari za mataifa mbalimbali, Rais wa Burkina Faso Roch Kabore ameripotiwa kuzuiliwa na wanajeshi waasi katika kambi moja ya kijeshi nchini humo. Habari kamili, tunaanza na habari za kitaifa. Mimi ni Mustafa Musa, karibu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameruhusu wafanyabiashara wa soko la Karume kurejea na kuendelea na biashara kwa kuweka mpango mzuri, hatua ambayo imepongezwa na wafanyabiashara sokoni hapo. Akizungumza wakati wa mkutano wa hadhara na wafanyabiashara hao mara baada ya kupokea taarifa ya ripoti iliyoundwa kuchunguza chanzo cha moto huo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amesema Rais Samia ameelekeza pia uwepo wa utaratibu mzuri wa kuzuia moto ama mioto ya namna hiyo, kuhakikisha hakuna atakayedhulumiwa katika eneo lake, lakini pia kutoa ruhusa kwa wafanyabiashara kujenga vibanda kwa gharama zao. Kuhusu ripoti ya chanzo cha moto huo, RC Makalla amesema kamati imebaini moto huo umetokana na mshumaa uliokuwa umewashwa kwenye kibanda walichokuwa wanajihifadhi watumiaji wa dawa za kulevya.
Rais wenu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan ameniambia mkuu wa mkoa waruhusu warudi. Na yeye Mama Samia Suluhu Hassan anathibitisha kauli mbiu yake, kazi iendelee. Ila akaniambia muwaratibu wasirudi kiholela. Kesho mkae na wataalamu muelekezane vizuri. Sitaki mtu adhulumiwe kibanda, wote wapate, lakini mkae katika utaratibu, hata moto ukitokea magari yaingie na kwa hiyo mtajenga wenyewe kwa gharama zenu.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa wakati akizungumza na wafanyabiashara hao. Lakini kwa upande wake mwenyekiti wa kamati hiyo Mhandisi Justin Lukaza amesema hasara iliyotokana na kuungua kwa soko hilo ni zaidi ya shilingi bilioni 7.2, ambapo idadi ya wafanyabiashara pia waliokumbwa na janga hilo ni 3,090. Shinyanga. Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara Dr. Ashatu Kijaji amesema serikali haitavumilia tabia baadhi ya wafanyabiashara wenye dhamira ovu ya kuwaumiza wananchi kwa kujiamulia kupandisha bei za bidhaa bila kufuata utaratibu. Dr. Kijaji amelazimika kutoa taarifa hiyo baada ya uchunguzi uliofanywa na Tume ya Ushindani FCC kuhusu uhaba wa kupanda kwa bei za vinywaji baridi uliotokea Oktoba hadi Januari mwaka huu. Akizungumza mkoani Shinyanga, Dr. Kijaji amesema serikali ina jukumu la kusimamia ushindani wa haki kwenye soko kwa kudhibiti mienendo hadaifu na kandamizi ya wazalishaji wa bidhaa na wafanyabiashara wanaopandisha holela bei za bidhaa zao. Dodoma. Mamlaka ya mapato nchini TRA imewaomba viongozi wa dini nchini kutumia majukwaa ya ibada kuhamasisha wananchi kulipa kodi kwa hiari na kudai risiti pindi wanaponunua bidhaa yoyote. Mkurugenzi wa huduma na elimu kwa mlipa kodi TRA Richard Kayombo amesema hayo mjini Dodoma kwenye mkutano wa amani wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania uliokuwa na lengo la kuipongeza serikali ya awamu ya sita kwa kuongeza kasi ya ukusanyaji wa mapato. Naye spika mstaafu Anne Makinda amesisitiza kuwa sensa ya watu na makazi mwaka huu ni muhimu kwa kuwa itawezesha serikali kujua idadi ya watu kila eneo, ikiwa ni pamoja na kuzingatia ugawaji wa mapato kwa uwiano ulio sahihi. Tanga.
Serikali kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi imetenga kiasi cha shilingi bilioni 29 kupitia mradi wa programu ya kuendeleza kilimo na uvuvi AFDB kwa ajili ya shughuli za uvuvi na ufugaji wa samaki. Kauli hiyo imetolewa na Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Abdallah Ulega wakati akizungumza na watendaji wa serikali juu ya fursa za uchumi wa buluu huko mkoani Tanga. Naibu Waziri Ulega amesema katika kufikia dira ya maono ya Rais Samia Suluhu Hassan ya unenepeshaji wa kaa, unenepeshaji wa kamba kochi pamoja na kilimo cha zao la mwani, mikopo inatakiwa kutolewa kwa vijana na wanawake ambao wanajihusisha na shughuli hizo. Mwanza. Jeshi la polisi mkoani Mwanza linawashikilia watu watano wakiwemo mume na mke wake kwa tuhuma za mauaji ya wanawake watatu wa familia moja wakazi wa mtaa wa Meko Kusini huko jijini Mwanza. Watu hao wa familia moja wameuawa. Waliouawa ni Mary Charles mwenye umri wa miaka 42, mfanyabiashara na mkazi wa Meko, Jennifer Fredi naye mwenye umri wa miaka 22, mkulima ambaye ni mtoto wa marehemu, pamoja na mfanyakazi wao wa ndani Monica Jonas ambaye yeye ni mwenye umri wa miaka 19. Wanawake hao waliwaua kwa kukatwa mapanga Januari 18 mwaka huu na kisha miili yao kutupwa kwenye bonde la mto Jels uliopo Buzuruga, manispaa ya Ilemela jijini Mwanza.
Kwa watu hao watano walipanga mauaji hayo na baadaye kuyatekeleza. Na tulipohoji kiini cha mauaji hayo, ile motive yao, kwa nini walitekeleza mauaji hayo, walisema kwamba walikuwa na mgogoro wa biashara kati ya familia ambayo imeuawa, ambayo hasa ilikuwa ikifanya biashara ya kuuza nafaka ikiwemo maharage kutoka kule Kasulu na mkoa wa Kigoma kwa ujumla na kuleta hapa Mwanza. Na hii familia ambayo imetekeleza mauaji hayo ndio ambao walikuwa wakipokea oda ya kununua maharage ya kukusanya kule Kigoma kumpatia huyu mama ambaye ameuawa. Sasa kwa madai na kudaiana, ndipo hii familia ambayo ilikuwa imepewa hela ya kukusanya maharage kumletea huyu mama, wakaona kwamba wameshakula hela za watu na hawana uwezo wa kulipa, wakaamua kumuua huyu mama pamoja na familia yake. Watuhumiwa watafikishwa mahakamani kama ambavyo nimeelezea. Kama nilivyowaambia siku za nyuma, spirit yetu au moto wetu katika mkoa wa Mwanza ni kufanya upelelezi wa kina na wa haraka zaidi na wenye tija.
Na sasa tuelekee mkoani Iringa. Wahitimu wa mafunzo stadi ya wahudumu wa misitu na uchakataji wa mazao ya mbao wameshauriwa kujiunga katika vikundi na kuomba mikopo katika halmashauri na pia kufungua viwanda vyao na sio kusubiri kuajiriwa. Ushauri huu umetolewa na kaimu mkurugenzi msaidizi wa uendelezaji ufugaji nyuki katika Wizara ya Maliasili na Utalii, Daniel Pancras, wakati wa mahafali ya mafunzo stadi na uhudumu wa misitu na uchakataji mazao ya mbao yaliyofanyika katika kituo cha mafunzo ya misitu na viwanda vya misitu kwa Mafinga mkoani Iringa. Pancras amewataka wahitimu hao kuanzisha vikundi vya ujasiriamali na kuwa wabunifu zaidi na wasitegemee kuajiriwa, kwani wanafunzi wanaomaliza katika vyuo mbalimbali nchini ni wengi na ajira katika sekta ni chache. Dodoma. Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Lameck Nchemba ameshukuru Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB kwa kuwekeza hapa nchini dola za Marekani bilioni 2.47 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo katika nyanja za kiuchumi na kijamii. Dr. Nchemba ametoa shukrani hizo jijini Dodoma baada ya kufanya mazungumzo na mkurugenzi mtendaji wa benki hiyo Bwana Komprino Chepto anayesimamia nchi 8 za Kiafrika katika benki hiyo, ambapo ni pamoja na Tanzania, Kenya, Ethiopia, Rwanda, Seychelles, Sudan Kusini, Eritrea na Uganda. Amesema kuwa benki hiyo imeipa Tanzania mikopo nafuu na misaada kwenye miradi 23 ya maendeleo, ambapo asilimia 87 ya miradi hiyo iko katika sekta ya miundombinu ikiwemo nishati, barabara, maji na usafi wa mazingira, na asilimia 13 imeelekezwa kwenye sekta za kilimo, sekta binafsi na sekta ikiwa ni pamoja na utawala wa kiuchumi. Pemba. Jamii kisiwani Pemba imetakiwa kutoa ushirikiano kwa vyombo vya sheria katika kufichua matendo ya ukatili na udhalilishaji dhidi ya wanawake na watoto ili kufanikisha malengo ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 8 ambayo imekusudia kuyatokomeza kabisa matendo hayo. Akifungua mafunzo ya siku mbili yaliyoandaliwa na Jumuiya ya Tumaini Jipya Pemba Tujipe na kuwashirikisha walimu na wanafunzi wa shule tatu za wilaya ya Micheweni, mkuu wa wilaya hiyo Mgeni Khatibu Yahaya amesema jamii bado inahitaji kupewa elimu, kwani baadhi yao wameendelea kuyaficha matendo hayo yanapotokea katika maeneo yao.
Kesi ya udhalilishaji ambayo imeripotiwa ndani ya wilaya ni hii ya jana, ambayo ni mtoto wa miaka 3 kufanyiwa udhalilishaji na kijana wa miaka 17. Hii tayari imeripotiwa, lakini kama wilaya hatuko tayari kumuona yoyote yule anafanya suluhu. Kwa ile kesi ya jana, kituo chetu cha polisi tuna watu 6 ambao tumewashikilia kuto kutoa mashirikiano.
Na mafunzo hayo ni utekelezaji wa miradi wa Zinduka unaofadhiliwa na Foundation for Civil Society, ambapo kwa mwaka 2022 unatekelezwa katika wilaya ya Micheweni. Unaendelea kusikiliza habari kutoka hapa Wasafi FM na sasa ni habari za mataifa mbalimbali. Ouagadougou. Rais wa Burkina Faso Roch Kabore ameripotiwa kuzuiliwa na wanajeshi waasi katika kambi moja ya kijeshi nchini humo. Baadhi ya wanajeshi katika taifa hilo la Afrika Magharibi wametaka kufutwa kazi kwa wakuu wa kijeshi na rasilimali zaidi kuongezwa ili kupambana na wanamgambo wa Kiislamu. Milio ya risasi imesikika usiku kucha karibu na ikulu ya rais na kwenye kambi katika mji mkuu wa Ouagadougou, lakini siku ya Jumapili serikali ilikanusha mapendekezo ya mapinduzi ya kijeshi ya kwamba rais alikuwa amekamatwa. Na hatimaye Roma. Bunge la Italia limeanza mchakato wa kupiga kura kumchagua rais mpya wa nchi hiyo, ambapo waziri mkuu Mario Draghi ameonekana kuwa mtu mwenye uwezekano wa kuchaguliwa na watu wengi. Mchakato huo hata hivyo unaelezwa kwamba unaweza kusababisha hali ya ukosefu wa uthabiti katika serikali. Mnamo siku ya Jumamosi, bilionea aliyewahi kuwa waziri mkuu wa nchi hiyo Silvio Berlusconi alijiondoa kwenye kinyang'anyiro hicho. Mwisho wa habari kutoka hapo Wasafi FM. Habari nyingine ni hapo saa 6 kamili za mchana na saa 12 kamili za jioni. Mimi ni Mustafa Musa. Endelea pia kutufuatilia kwenye mitandao yetu rasmi, Instagram Wasafi FM na YouTube Wasafi Media. Good morning, habari ya asubuhi.
2022 2022. Tabasamu.
Mzee mwenzangu salama, mzee mwenzangu salama, si ya kuona siku mbili hizi.
Mapambano ya Januari kaka, ada, kodi, yani mambo ni mengi, muda ni mchache.
Bapa, mbona uko nyuma hivyo? Umepaki gari ndani na unahangaika ada? Cheki na Platinum wakukopeshe kwa kadi ya gari.
Masihara hayo kaka, na wapataje hao jamaa?
Ondoa shaka na kupeleka.